Halo, assalamu alaikum warahmatullahi. Vipi hali zenu? Natumai mko poa kabisa, mnaendelea vizuri. Imebidi nije tuzungumze kidogo kwa sababu DM nyingi zinakuja kwa kiwango cha juu sana DM. Nataka tuzungumze kuhusu hili lililotokea hivi sasa au taarifa zinazopepea kwenye mitandao ya Kiyahudi zinazoonyesha kuwa kuna mateka wanne wameokolewa asubuhi ya leo Jumamosi ya tarehe 8 nadhani. Yes, ni tarehe 8 leo ambao wameokolewa kutoka na kwa IDF wakishirikiana na Yamam, jeshi la polisi pamoja na jeshi la ICA la Israel wameokoa mateka wanne. Kwa hiyo wengi sana wananihoji kuna ukweli kwenye hili, kuna taarifa kama ya yote yanawezekana. Inawezekana kuwa kuna ukweli ndani yake, lakini kunawezekana ikawa pia ni drama pia kama kawaida, inawezekana ikawa siasa inapikwa ndani yake. Si unafahamu Israeli wazuri sana kwa kutengeneza propaganda, hilo pia linawezekana. Lakini kwa nini haya yatokee hivi sasa? Labda hapa ndio tunaweza tukaongea kidogo. Nitazungumza kwa dakika 10 mpaka 15 hapa, nikijaribu kulitazama kwa jicho langu mimi. Mimi nitaangalia kwa engo zangu ninavyoona kuwa hili tukio lilikuwa lina uhalisia au ni tukio ambalo halina uhalisia. Kwanza ifahamike kuwa Israel walishafanya operation eneo la Gaza lote. Ikabaki eneo moja tu la Rafah. Manake nini? Kuanzia Oktoba 31 walipoanza ground invasion, yani ile chini kuingia ardhini. Waliingia kuanzia Beit Lahia, wakaja Beit El Hanun, wakaja Gaza City, wakaja Nusirati, wakaja Deir el Balah, wakaenda Khan Yunis, wakaja wakawa wanamalizia Rafah, ambako ndio sasa kuna operation kubwa imekuwa ikiendelea Rafah. Na katika kipindi chote ambacho walikuwa wamepita kwenye hilo eneo, wakatuambia kuwa wamebakiza sehemu moja tu ambako ndio ngome ya mwisho ya Hamas ambayo ilikuwa Rafah. Wakatuambia kuna vikosi vinne vya Hamas vimebaki, na wakatuambia kuwa mateka wote wanahifadhiwa wako Rafah. Na huko kwingine kote ambako kaskazini walivuka, miji mingine yote walitoka, walikuwa tayari wameweka vikosi vyao kuhakikisha huko hakuna lolote linatokea. Yani in short, haya maeneo yakawa chini ya udhibiti wa IDF, jeshi la Israeli. Mwezi wa 5 mwanzo, wakati yalivyoshindikana yale mazungumzo ya kusitishaji wa mapigano, nakumbuka tarehe 5 Hamas walikubaliana na mpango wa kusimamisha mapigano uliokuwa usimamiwa na mkuu wa CIA William Burns. Wakakubaliana, wakakataa Israeli, wakavamia Rafah, wakaingia wakachukua mpaka wa Kerem Shalom, Karam Abu Salim wenyewe Waarabu wanaita, wakachukua ule mpaka kuanzia tarehe 6, na vita kubwa ikawa inapigwa huku. Wakati wameanza huku, tukaona hali imebadilika tena kwenye miji mingine kama Beit Lahia, Beit El Hanun, Gaza, Nuseirat, kote tena mapigano yakaanza upya kabisa. Ikaonekana kama Hamas vile mbona wameibukia tena upande wa pili huku na mapigano yakawa hivyo. Sasa leo Israel wamekuja na habari ambayo ukiangalia mitandao mingi ya Kiyahudi wanaizungumza sasa. Ukienda kwenye magazeti nini, utaona vyombo vya magharibi tena kuanzia jioni, usiku, jioni leo watazungumza sana kuhusu la uokoaji wa mateka wanne. Unajua hawa kawaida yao kitu chao kinakuwa kikubwa sana, wanakifanya kinakuwa kikubwa kwa wakati mmoja. Mimi nitaangalia kwa mambo mengi tofauti kuhusu hii story. Naipa asilimia 30 ya ukweli, lakini asilimia 70 bado naikataa, sio halisi, ni ya kutengeneza. Ila 30 nitakubali kuwa inawezekana, inawezekana kuokoa. Kwa nini ishindikane? Kwa sababu ndani ya Gaza kuna mateka zaidi ya 120 na kitu ambao kwa hesabu waliotupa toka ground invasion waliokoa mateka mmoja mwezi wa 11 mwaka jana, ambapo Hamas walikataa wakasema huyo mateka hakuwa wetu wala hatukuwahi kumshikilia, lakini wao walisema tulimuokoa. Sasa vita ya miezi 8 kuja kuokoa mateka wanne bado inawezekana kwa jeshi la Israeli ambalo ni tembo. Unapigana na Hamas sungura. Si tu tembo, unasaidiwa na simba, twiga, yani unasaidiwa na madola yote makubwa. Anga yote ya Gaza muda wote inapigwa picha, si tu na Israeli, Marekani, Uingereza, ujasusi wake wote uko hapo, Ufaransa, Ujerumani, wote wote wako pale, wanatafuta tu hao mateka 120, wanawatafuta kwa miezi 8. Kwa hiyo kuokoa mateka wanne sio story wala sio hadithi. Hakuna story kuwa tembo kamkanyaga sungura iwe hadithi, lakini kama sungura atakuwa kamvunja mguu tembo inaweza ikawa story. Lakini Sioni kama ni hadithi kubwa kama wao hivi vile leo wanaipost, wana print, yani imekuwa kama nini kitu kikubwa sana. Nani alikuwa anawashikilia Hamas? Nini hiki kinatokea? Kwa hiyo mimi nitatazama kwenye engo kama mbili tatu ambazo kwa kwangu naziona bado zinaweza zikanipa ukakasi. Kunakuwa kuna malengo ya hili hasa kutokea, malengo yapo. Leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 6, tarehe ambayo aliahidi Benny Gantz kuwa ndio itakuwa mwisho wa kubaki kwenye serikali ikiwa hakuna mpango wowote madhubuti kuhusu kuachia mateka au hakuna mpango madhubuti kuhusu mwelekeo wa vita. Sorry kwa sauti hiyo, kuna jamaa anapiga kelele kidogo. Kwa hiyo leo ni tarehe 8 ambayo Benny Gantz alikuwa amesema kuwa atahutubia baadaye jioni, atahutubia. Alisema kuwa leo atajiondoa kwenye serikali kwa sababu katika wiki 3 alizozitoa hakuna mpango wowote ambao umefikiwa au hakuna chochote ambacho cha maana kimefikiwa katika vile vitu alivyovitaka. Ukiangalia hakuna chochote kilichofikiwa. Kwa hiyo leo ana nafasi kubwa ya kujitoa kwenye serikali. Kujiondoa kwa Benny Gantz kwenye serikali hakutokuwa na athari yoyote kwenye serikali ya Netanyahu kwa sababu tayari serikali ilikuwa ina muungano wa wabunge 64. Kuwepo kwa Netanyahu, kwa Benny Gantz kuliongeza tu nguvu kuwepo kwenye nini baraza la vita kwa sababu ya uzoefu. Amewahi kuwa waziri wa ulinzi, amewahi kushika nafasi nyingi, waziri wa mambo ya nje, na ana uzoefu mkubwa kwenye siasa. Ukimtoa Netanyahu kwenye siasa hivi sasa anaweza kureplace nafasi ni Benny Gantz. Kwa hiyo kujiondoa kwake kwenye serikali kutakuwa na athari, licha ya kuwa kunaweza kusiangushe serikali, athari ya ndani na nje, uungwaji mkono, wafuasi wa Bwana Gantz wengi wataongeza mashambulizi dhidi ya Netanyahu kwa kiwango hicho. Kwa hiyo hili linaweza likatumika sababu ya kucheza. Netanyahu ni kiongozi mwenye akili nyingi sana, anaweza akaitumia hii nafasi kucheza akili, akatumia akili kulimaliza hili. Fikiria, tumeshatangaza tumeokoa mateka wanne. Wewe leo ukaja kutangaza kuwa naondoka kwenye hii serikali, haina mipango wala hakuna lolote mwelekeo wa mateka wetu. Tunakwambia tumeokoa wanne, nani atayepoteza? Kwa hiyo ni akili kuwa wewe mbona mipango inaonekana, si tumeshaokoa mateka, mipango inaonekana, sasa wewe unajiondoa kwa lipi? Kwa hiyo cha kwanza hicho ambacho unaweza ukahisi kuwa huu ni mchezo ambao unachezwa. Kuna kitu kingine ambacho bado naweza nikakwambia kuwa chukulia kuwa wanajeshi wa Israeli wanafanya operation ndani ya Gaza. Kila operation ambazo huwa wanatufanyia ndani ya Gaza, sorry, huwa wanatupa picha au video walipoenda kwenye mahandaki yale wanatuonyesha, wanapoenda wapi wanatuonyesha matukio mengi. Hata wakivaa nguo za wanawake kule Gaza huwa wanatupigia picha na video, wanacheza ndani ya nyumba za Gaza. Sasa wameenda kuokoa mateka kwenye eneo la Nuseirat. Nuseirat ni kambi iliyo katikati mwa Gaza. Yani Nuseirat ni katikati mwa, hiyo ni Central Gaza, katikati mwa Gaza. Wameenda kuokoa mateka wanne. Hawatupi picha au video hata moja ya mateka mmoja kwenye eneo la tukio. Eneo la tukio. Video zinazozunguka ni za mateka wanaonekana wanakwenda kwenye familia zao, wanapokelewa na familia. Sio, mnanielewa? Yani hakuna tukio linalotuonyesha wakiwa pale field, yani pale pale sehemu wanaokolewa. Kwa sababu mbona sehemu hizo ambazo mnapigana vita mnatupa mpaka picha za video wakati mnaua, wakati mnashambuliana mnatupa. Leo hii mmeokoa mateka kweli, hawa hapa tumeokoa, hata ka video kamoja tu hamna ambaye alirekodi akatuonyesha kuwa tulikuwa hapa, hapa ndio sehemu yenyewe, hapa ndio Gaza na hapa ndio tulipowatoa. Wiki iliyopita walitupa video moja kuwa ikaonyesha kama ilikuwa hospitali au ilikuwa shule ya UNRWA, kuwa ikaonekana kuwa ile shule ilikuwa ikihifadhi magaidi na wakatuonyesha tunnel zile na kila kitu. Hakuna ushahidi wa video, kulikuwa kuna ushahidi wa picha. Ni kama hivi leo ukiangalia mitandao ya Kiyahudi mingi inatoa picha za wale mateka wanne, picha tu still, huyu na huyu na huyu na huyu ndio wameokolewa, lakini hakuna ushahidi wa video unaoonyesha kuwa hapa ndio tuliwatoa. Ni sawasawa na mfano wa shambulizi lililofanywa na Israel kwa Iran. Utakumbuka baada ya Iran kufanya mashambulizi ya kujaza anga drone na kupiga kila kitu, Israel alijibu shambulizi la Iran kupitia vyombo vya habari. Hakujibu lenyewe shambulizi, alipitia vyombo vya habari. Uliona kuwa vyombo vya habari vya magharibi vilitangaza sana kuhusu hilo, Kwa kiwango kikubwa. Lakini mbona ya Irani tulikuwa tunayaona? Mbona video za Irani zilitapakaa ambazo zinaonyesha kabisa kuwa makombora yanapiga Tel Aviv yamefika, tunaonyesha Quds yamefika pale Jerusalem, tunaonyeshwa kila sehemu, anga yote imetapakaa, drone tunaziona. Lakini shambulizi la Israeli tunachorewa michoro, ilikuwa hapa ikapiga hapa ikapiga hapa, mpaka uondoe akili zako halisi, uchukue akili zile bandia upachike, ndio ukubali. Yani tunaamini tunachoambiwa kuliko tunachoona. Sielewi kitu inakuwa wapi. Nataka tuamini kile tunachokiona. Kwa hiyo kilicho halisi ndio unachokiona. Kwa hiyo hili ni jingine kuwa bado naweza nisiamini kwa sababu sijapewa ushahidi kuonyesha kwenye field. Yaani nionyeshwe pale wakati wanawachukua wale mateka walikuwaje, ile hali waliokuta nao, hawa hapa tunawaokoa. Hiyo video nitaamini kuwa kweli wamekuwa. Kwa hiyo naweka kwenye ile 30, kwenye 70 bado nakataa, nasema hili tukio ni la kupika. Lakini kingine, hii ni vita kati ya Netanyahu sorry, na Biden. Kwa kauli hii ya kuwa tumeokoa mateka wanne inaenda kumfifisha sana Biden kwenye nafasi yake. Unajua ndani Netanyahu ana vita ya ndani na viongozi wanaotaka waziri mkuu Yair Lapid, Benny Gantz, waziri wake wa ulinzi Yoav Gallant, wote wanaotaka waziri mkuu. Anashindana nao kwa nguvu zote. Nje ana vita na Biden na Wademokrat, kwa sababu Wademokrat wengi hawataki Biden aendelee kumwendekeza Netanyahu. Wa Republican wameungana kwa nguvu zote kuhakikisha Netanyahu anabaki madarakani na kuhakikisha wanamshinda Biden kwenye hili ili waweze kuendeleza. Ni rahisi sana kuipiga hiyo hesabu kwa sababu wako nje ya power. Wa Republican wako nje ya serikali. Kwa hiyo wanatafuta kuikamata serikali. Nguvu ya kuikamata serikali ya Marekani ni AIPAC. Kwa hiyo wanachotafuta sasa ni nguvu na ushawishi wa AIPAC ili waweze kuikamata serikali. Wakisha ikamata serikali na wao wangekuwa kama vile ingekuwa tofauti. Kwa hiyo aliyopo ndani ya serikali anaonekana hafanyi kazi Democrat kwa sababu yuko ndani ya serikali na kwa sababu ya ugomvi wao Biden na Netanyahu kwa muda mrefu wamekuwa na ugomvi kwa muda mrefu. Sasa hiki kinachotokea kuwa tumeokoa mateka, wakati huo Biden anatulazimisha tufanye makubaliano na Hamas ya makubaliano yale ya mkataba. Huyo anafifisha juhudi zetu. Rahisi sana kwa Netanyahu kuambia watu huyo anafifisha juhudi zetu, sisi tuna uwezo wa kuokoa mateka wetu bila makubaliano. Kwa hiyo anarudi pale pale kwenye kujikinga kwenye ile wale washirika wake wa mrengo wa kulia kina Ben Gvir na Bezalel kuwa hawa wako sawa, kuwa tunaweza tukalimaliza hili. Kwa nini mmeninusuru kutoka kwenye serikali yangu? Kwa hiyo navuta muda mpaka tunakwenda Novemba. Lengo la kununua muda amefanikiwa kwa asilimia 60 mpaka dakika hii. Na katika vita yake Netanyahu na Biden bado anaongoza kwa 2-1. Netanyahu anaongoza 2-1 na Biden anashindwa kutake action moja kwa moja kwa sababu pressure imekuwa kubwa ya washirika wa magharibi, hasa nchi za Ulaya, wanampushi sana Biden kuwa achukue hatua pamoja na nchi za Kiarabu, lakini Biden anakwama ndani ya serikali yake. Bado pia kuna wanaweza kusema nini, traitor wapo, yani kuwa na wewe huwezi ukasema kuwa ni traitor pia, lakini wanasema wasaliti ambao wanamzunguka ambao wamevuta pesa ya AIPAC, wameivuta pesa ya AIPAC, wanatakiwa walipe. Kulipa pesa ya AIPAC ni kuwatumikia AIPAC. Niliwahi kuambia kuwa Wamarekani walikuwa wanaamini kuwa wao ni nchi huru. Wamarekani walikuwa wanaamini raia wa Marekani ndio wanaishi huru, wana uwezo wa kuamua, sijui kila kitu kiko huru kwao. Mwaka huu Hamas ndio imewajulisha Wamarekani kuwa nyinyi pia mmetawaliwa, mko chini ya shirika la Kizayuni, wala hamjajitawala, wala hamna huo uhuru ambao nyinyi mnahisi mnao huo uhuru, hamna huo uhuru. Sasa mara hii ndio wamekuja kugundua kuwa hawana huo uhuru, wanatafuta uhuru wao kutoka AIPAC. Ukimsikiliza mmoja wa wanasiasa ambaye nilimposti hapo kabla wa Republican anachokizungumza, anasema kuwa hawakuwahi kujua kama wao kuwa sehemu ya AIPAC ilikuwa ni shida, yani ile lobby ilikuwa ni tatizo. Sisi kwetu iliitwa takrima lobby, hawakujua kama hiyo ni rushwa. Yani inatokea tu shirika moja la kigeni linakaa kwenye nchi yenu linafadhili wanasiasa wenu wote, anayetaka uongozi apitie kwetu, tunamsupport, anakuwa kiongozi, akishakuwa kiongozi la atatusapoti sisi, atatutumikia sisi. Hiyo Marekani walikuwa hawajui kama ilikuwa ni shida.
Mwanzo ilionekana ni sawa, na ndio maana unaona kuwa Republican, Democrat ikawa kawaida. Yani wewe ukitaka unaenda kwanza kwenye ofisi ya AIPAC unasajiliwa, ukishasajiliwa unakuwa na nafasi kubwa sana ya kuwa kiongozi, na yoyote anayepingana na malengo ya Israel watafanya juu chini, watamweka pembeni. Dola milioni 100 imeandaliwa kwenye uchaguzi wa Novemba mwaka huu kuhakikisha kupitisha wagombea tu wanayounga mkono AIPAC na Israel. Sasa Wamarekani sasa ndio wanakuja kustuka kuwa ala, kumbe sisi bado hatujawa huru. Miaka 200 na kitu ambayo tunaamini sisi ni nchi huru, kumbe bado tumetawaliwa. Ndio sasa wanatafuta uhuru wao wa hivi sasa. Kwa hiyo hii vita nyingine ni kati ya Netanyahu na Biden. Biden anaenda kuangushwa kwenye hili tarehe 24 ya mwezi huu. Netanyahu atahutubia bunge la Congress ambao wameshaidhinisha tarehe. Upande wa Senate bado hawajaamua. Unajua Congress inaongozwa na wa Republican. Wa Republican wao totally ni AIPAC. Wagombea wote ni AIPAC, na kwa sababu wako nje ya system, wao wanaonekana ndio bora, wako tayari watamtumikia AIPAC kwa namna yoyote, kwa sababu AIPAC ana nguvu kuzidi Democrat, AIPAC ana nguvu kuzidi Republican kiuhalisia kwa siasa ya ndani ya Marekani. Yaani AIPAC yuko juu ya vyama vyote vikubwa. Yeye ndio anapanga, wewe utaenda huku, huyu atakwenda huku, mimi nitamsupport huyu, apiti huyu atafanya, wao ndio wanafanya vile. Sasa wamemwalika mtu ambaye mahakama zote kubwa, mahakama ya Umoja wa Mataifa ya ICJ, mahakama ya haki imemtia hatiani, wamemtaja kuwa anahusika katika kinachoendelea kule Gaza. Mahakama ya dunia ICC ambayo haihusiani, sio mahakama ya Umoja wa Mataifa, inasema kuwa huyu mtu tuna ushahidi wa kutosha kuwa anachokifanya Gaza yeye na Yoav Gallant ni genocide, mauaji ya kimbari. Mahakama zote mbili. Umoja wa Mataifa jana unaitoa Israeli kwenye list ya blacklist, nchi chafu duniani. Leo hii kiongozi wa hiyo nchi anaalikwa kwenye bunge, anahutubia. Maanake nini? Ingekuwa rahisi kwa lugha nyepesi kwa hapa kwetu, unaweza ukasema kuwa mtu ambaye kavuruga hapa ndani ameshakutwa na hatia ya wizi, labda ufisadi, ufanye nini, mahakama zote zimenani vile, isipokuwa tu hajakamatwa au hajawekwa mahakamani au hajahukumiwa vyovyote, lakini tayari ameshatajwa kwenye hizo kashfa. Alafu mtu huyo anaitwa bungeni kuja kuhutubia bungeni. Sio tu kuwa dharau kwa mahakama, lakini ni kashfa kwa nchi, yani inaitoa hadhi. Sasa hii anaenda kushindana na nani? Lengo hilo la kualikwa, kwenye bunge la Congress, lengo hasa ni kwenda kummaliza Biden, kuonyesha kuwa, kwa sababu pale ataenda kuzungumza kwa kina, kuonekana kama shida ni Biden, shida sio sisi. Biden amekuwa akiwasaidia Hamas, Biden nene. Yani lengo ni kwenda kupambana kwenye vita yake na Biden, kwenda kuhutubia Congress, kwa sababu Senate inaongozwa na Republican. Hatujui huko mbele kama na wabunge wa Senate kama maseneta wengi wanaweza wakaidhinisha hilo baadaye, lakini hilo naliona kidogo, kwa sababu wa Republican wengi hawakubaliani sana na hivyo vitu vinavyoendelea. Sasa hilo ndio unaliona kwa hivi sasa. Sasa lengo la kupatikana mateka hivi leo wanne linaweza kuwa limetengenezwa kwa namna yake kuhakikisha tu kuwa wanatimiza lengo la kisiasa. Na hili, tazama mitandao, tazama media za magharibi sasa hivi zitaimba wimbo mmoja, lakini nikikuambia kuwa jamani, hebu tutumie akili za kawaida, tutafuteni ushahidi wa hiki kinachoendelea kama sio propaganda. Watakublock au watakataa kuwa hapana, hili alikutokea au hapana, nini kimetokea, lakini kiuhalisia hakuna ushahidi mpaka sasa isijaupata. Nikija kuupata hapo baadaye nitarekebisha kauli yangu kuwa ni kweli wale mateka waliokolewa, lakini bado tunabaki tunajiuliza na maswali. Miezi 8 ya operation ya ardhini, mateka 240, 100 wali 130, 100 na ngapi walibadilishana kwa ile hali ya kubadilishana. Kwa hiyo huku listi ikiwa imeweka kama mateka 120 na kitu waliopo, yes, kama 120. Tumeokoa wanne au tuseme tumeokoa watano kwa jumla. Tuna mateka 100, tuseme kati yao asilimia 40 walishakufa kwenye mashambulizi. Tuna mateka labda 70 ambao bado wapo kwenye mikono ya Hamas. Tutawaokoa lini? Wote? Hakuna. Kwa hiyo kwa kusema tumeokoa mateka, umeinusuru serikali ya Netanyahu kudondoka, kwa sababu hata ukijitoa Benny Gantz, serikali itabaki kwenye muungano na Netanyahu atabaki na nguvu. Kitendo cha kusema tumeokoa mateka wanne, tunaenda moja kwa moja kuyafuta Mazungumzo au tunafuta makubaliano aliyotuletea Biden ya kwenda kukubali kusaini kuwa tusimamishe vita, tufanye makubaliano ya kuokoa mateka. Kwa kitendo cha kusema tumeokoa mateka wanne kinahalalisha operation iendelee, haijalishi tutawaokoa au watakufa. Yaani kwa kitendo hiki tu Benjamin Netanyahu amepata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Biden, dhidi ya Ben Gantz, dhidi ya sera za kimataifa ambazo zinazomtazama kwa jicho lingine. Lakini kimataifa Israeli imepoteza kwa sababu watu tayari wanayafahamu hayo kwa kiwango kikubwa, lakini mwenye kutake action ni baba yake peke yake. Yaani mwenye uwezo wa kuchukua action dhidi ya Israeli ni Marekani peke yake. Jamani, imebidi nije kuzungumza huku hili kwa sababu wanahisi kama watu ni maneno. Jamani, tunazungumza kwenye magrupu, jiunge kwenye magrupu yetu ndio utapata uchambuzi wa kila siku. Nazungumza vitu vyote kila siku. Chambuzi mbili unazipata dakika 20 safi, mchana na usiku tunazungumza mambo mengi yanayoendelea duniani. Utani DM huko alafu tutakupa maelekezo. Mchana mwema, nimetaka kuja kuzungumza hili.